الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب عجبا فيه من كل حكمة ونبا، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق شرفا ونسبا وعلى آله وأصحابه نجبا. أما بعد، فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، أهل الطريقة القادرية، أهل السلوك والأدب، أهل الحقيقة، أهل الإحسان، أنتهز هذه الفرصة لأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فعلينا وعليكم بتقواه حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا منهم يا رب. Watukufu wapenzi wampendao Bwana Mungu pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, pamoja na mabwana kwa ujumla wao, wakiwemo mabwana wakubwa. Mmoja katika hao ndo nembo ya dunia, Bwana mkubwa Sayyid Abdul Qadir Jilani Qaddisa sirrahu al-Aziz, kija kwa Sheikh Uwesu radhiallahu anhu na wengine wengi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mapenzi ya dhati ya kumpenda Bwana Mungu. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, waumini wa hakika upenzi wao uliotimilika hasa uko kwa Mungu zaidi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mapenzi ya hakika ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qul al-Mawla subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa nyie mnataka muitangazie jamii kwamba mna mapenzi ya dhati dhidi ya Mola wenu, mpendeni kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye hilo utaona Mungu anamimina hakika ya mapenzi kwenu. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Pia Allah tupe mapenzi na mahaba yaliyo ya dhati kabisa, kupenda mabwana kwa ujumla wao, pamoja na kutumikia yale yote yenye mwambatano wa kimungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya hayo, kwa heshima na taadhima, nitumie fursa hii kumshukuru sana mlezi wetu Sheikh wa wilaya ya Mkuranga, Sheikh Hammas bin Abdurrahman wa mzee, alladhi taraka ashiyaahu, ameacha vitu vyake vilivyo muhimu vinavyoambatana na utumishi wa sekta husika aliyoko kwa ajili ya hili. Hii ni dalili Kalipa jambo letu muhimu kushinda hayo aliyoyaacha. Mwenyezi Mungu amweke bwana mkubwa huyo. Tutaendelea kunyonya kutoka kwake kwa mengi. Pia tusimsahau aliyosababisha uwepo wa haya, Sheikh Saleh. Mwenyezi Mungu amweke bwana mkubwa huyo. Hali alizonazo ukikaa naye ndio utamjua. Vile mkikaa katika namna ya kuwa mnasemezana ndio utajua huyu si mwenzangu, na haya alionayo si ambayo mimi ninayo. Utamjua tu kwamba huyu mkubwa wangu huyu. Sasa sisi tuliopata fursa ya kukaa naye tukamwona ile piwa yake ile katika kutaka mambo haya yakae katika sura takiwa, ndo tunamjua. Mimi mpaka mmefika pahala nikajiwekea azma, nikikutana na bwana mkubwa huyu kwa namna nilivyo mchafu, bora ninyamaze tu, aseme yeye tu. Nikitoka pale mimi najiona kuna sura ya mabadiliko huwa nayapata. Si mtu wa kawaida. Mimi nimekaa na wengi katika watu, lakini ulimi wa bwana mkubwa huyu nauona ni wa ajabu sana. Sasa akiitangazia hadhira kwamba hana ilmu, mimi ndo nachoka zaidi. Elimu hana, kwani elimu nini? Ukitafuta falsafa ya ilmu kwa hakika, bwana mkubwa Mujahid radhiallahu anhu wa rahimahullah anaweza akatoa upiwa wa ilmu ni nini, au mjuzi wenu katika jamii ni mtu wa namna gani. Alipata kusema siku moja, na mimi ndio huwa mafuhumu ninayatumia sana katika maisha yangu. Anasema Mujahid, alfaqihu man yakhafu Allah wa in qalla ilmuhu, mwana wa chuoni wenu, mjuzi wenu katika jamii husika ni yule anayemhofu Mungu, mwenye hofu ya hakika dhidi ya Mola wake. Yale ya kimungu kwake yako mbele kuliko chochote. Huyo ndo mwana wa chuoni wenu, ndo msomi wenu huyo katika jamii. Allah anamtambua huyo kwamba ndo msomi huyo. Malaika na viumbe wa kawaida, fahamuni hilo. Alfaqihu man yakhafu Allah wa in qalla ilmuhu, hata kama ilmu yake kiduchu ndogo, madamu ya Mungu si mdogo huyo, huyo ndo mwana wa chuoni wenu. Akamtafsiri mtu mjinga ni nani? Kasema aljahil man asa Allah wa in kathura ilmuhu, mjinga wenu katika jamii Allah mwenyewe anamfahamu kwamba mjinga ndo huyo, malaika wanajua mjinga ndo huyo, na wanadamu kwa ujumla wao wanafahamu wazi mjinga ndo huyo. Man asa Allah, man asa Allah wa in kathura ilmuhu, ni yule anayekosea kosea sana, maasi kwake ameyapa kipaumbele kuliko mambo ya Mungu. Wa in kathura ilmuhu, huyo hata kama ilmu yake ni kubwa, ndo mjinga wenu huyo. Ndo alivyopita bwana mkubwa huyo, ndo ilivyo, huo ndo upiwa. Kwani mwenda wazimu mbinguni ni nani? Atamuruna an-nas bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Wewe mjuzi, kazi yako ni kuifanya jamii ifike pahala takiwa, lakini kukosea ni kwako, kufanya madhambi ni kwako, hali ya kuwa unatumia reference inokataana na mambo yasiyotakiwa kimungu, yatakiwayo ni ya Mungu, lakini wewe waenda sivyo ndivyo. Hivyo una akili sawa sawa. Manake ulama wanasema dhidduha tumayizu al-ashya, kinyume cha maneno ndo unaweza ukapata mafuhumu nzuri. Kwa hakika huyo hana akili, Ndo majununi, ndo mwendawazimu mbele ya Mungu huyo. Sallu ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini nyie, lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Nye waumini nyie, kwa nini mnaoyasema si mwambatano na vitendo vyenu? Hali hatarishi hiyo mbinguni hiyo inampelekea Allah subhanahu wa ta'ala asishushe chochote kwako, asilete hifadhi yoyote. Yale yote yatakiwayo Mungu anayapiga stopo kwa mtu wa namna hiyo. Ni chukizo, unamchukiza Mungu kupindukia. Antaqulu ma la tafalun, kuwa ni msemaji tu, utendaji zero. Sheikh Saleh, kwa hali hizi we msomi tu bwana. Haya, nishapotea, naomba radhi, narudi katika kilichonisimamisha. Waraka wa kikao cha tarika, bila shaka hii ndio ratiba yenyewe nayo hapa mbele yangu, imeeleza mada kuu, main topic, mshikamano na umoja wa tarika. Si utaalamu sana mie kuruka hii mada kuu nikahamia katika subtopic, mada ndogo ambayo nimeteuliwa nifikishe kwenu. Si utaalamu sana, inafaa sana tuungane pamoja, hata kama mafuhumu zenyewe zitakuwa ni ndogo kwenye hili, tutazame kidogo huo mshikamano na umoja wa kitarika walau bil ikhtisar, kisha tutafute haya tuliopangiwa. Na ajabu ya Rahmani, mpangilio huu wala hatukuambiwa, tumeukutia hapa hapa. Sasa mtuwe radhi, hasa hasa mimi siokuwa na ilmu, kwa namna nitakavyobahabahabuha, sikujiandaa kabisa kwa hili, nimelikutia hapa hapa mwenendo, faida na marekebisho ya tarika. Naombeni mniombee Mungu kwa siri, nisiteleze sana mtihani kwangu leo. Mada kuu, mshikamano na umoja wa tarika. Katika kuiendea dhana hii, mshikamano ndio ule unaonadiwa kwa lugha ya Kiarabu al-i'tisam, ndio mshikamano na umoja wa tarika. Mshikamano ndio unazalisha umoja, al-wahda. It is the same, yani ni kitu hichi kimoja tu kwa jicho langu. Mshikamano na umoja wa kitarika, mimi naona ni kitu kimoja. Hii umoja wa kitarika umeletwa, tutakujaona mbele hapo kwa nini wameleta mabwana hili. Katika kuiendea nukta hii ya umoja, hii nukta ni ya kimungu moja kwa moja, ya kimungu hii. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Hii aya kama sikosei imo katika surati Al-Imran aya ya 103. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni, andeni mazingira ya kushikamana, andeni principles, vyanzo mbadali vya kupelekea nyie kuwa wamoja.
Wa'tasimu, hadha amrun min Allah, hii ni amri ya kimungu, hii inatoka kwa Bwana Mungu mwenyewe. Wal amru huna, na amrisho hili hapa, yaktadhi alwujubi, linatoa ulazima wa moja kwa moja. Kushikamana ni lazima, utake usitake. Kila ulipo ukipewa dhana hii tu, madamu ni Muislamu, andaa kila unachokiona hichi kinaweza pelekea tukawa wamoja, iwe mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, nchi kwa nchi, dunia kwa dunia. Ndo haya yaliyotuvuta kukutana hapa. Si jambo la kitoto. Huwezi kumpata yoyote duniani akalikanusha hili. Akikanusha, qad kharaja min almilla, ametoka nje ya Uislamu, si mwenzetu huyo. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, andeni mazingira ya kushikamana kuwa kitu kimoja. Bihablillah ina tafsiri nyingi sana. Ibn Kathiri amepita biahdillah, wamekwenda mbali kubwa. Bihablillah yani bidinillah, shikamaneni nyinyi nyote katika dini ya Bwana Mungu. Bidinillah, hadha huwa akbar. Ndio naona ndo rajih itakuwa kubwa hii, kwa sababu dini ndio imebeba mambo yote. Bidinillah, umoja wa Kiislamu unawataka wahusika wake wawe wamoja katika dini yao ya Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa angalizi hili tu, kuna umoja unaotakikana kwa Waislamu duniani kote, washikamane kwa dini yao. Bidini la, bidini la, yale yanayotaalaki na dini yao ipelekee wanashikamana hao. Kwenye hili unaweza kuona umoja katika Uislamu ni kitivu kikubwa sana ambacho kimetaka kiwakusanye watu wote kwanza, ukiacha zile furu, manake ndani ya dini ndo kuna mengine, ndo utapata turku zimo ndani ya dini. Msingi wa kushikamana umeanza kila alipo Muislamu yoyote, shikamana naye bidini la, bidini la, shikamana naye. Mekuja jamia wote, tena yuko mwanachuoni watasema mshikamano ni wa Waislamu peke yao, kwa namna ambavyo angalizo la dini yao ilivyowataka. Sitomwambia mpaka na wewe kafiri tuna uwezo wa kushikamana na wewe kwenye yale yale yanayohusu dini yetu tu. Sallallahu ala Muhammad. Kwenye yale yale yanayohusu dini yetu bado tutashikana na wewe jamia. Tunaenda vizuri eh? Kwenye yale yale yanayohusu dini yetu pia tutashikana na wewe, hatuna unyanyapaa sisi katika hilo. Bidinillah jamia, wote, wala tafarraqu, andeni mazingira ya kuepusha yale yanayopelekea nyinyi kupishana pishana. Sasa kwenye hili utakuta umoja ni wa wote, sawa. Tumekubali Mwenyezi Mungu, sami'na wa ata'na, hakuna mjadala ndani yake. Sasa kwenye dini ndo kuna turku, kuna tarika mbalimbali zimo kwenye dini humo humo, na bila shaka hizi turku ndo ninaweza nikapata mada yangu hapa, ndo mwenendo hizo turku hizo ndo mwenendo huo. Ndani ya dini humo ndo kuna Mienendo humo kuna turqu. Sasa hili kama una tariqa, iko haja pia tuwekane wazi zile mafuhumu za hakika kwamba tarika si ile tu ya shekhe wako ulioishika, kwa maana shekhe wangu ndo kanipa hii, iko na nyingine pia ya Shadhilia, kuna Naqshbandia na Askaria na Rifaia na Alawia, kuna tarika. Hii dhana lazima itutembee katika vichwa vyetu. Ni hivyo dhana hii kila alipo mwana tarika asije akasema tarika ni ile ya shekhe wangu, ziko na zingine. Hii dhana iweke mbele, na hili usije ukaona ni jipya, ukitengenezea mafuhumu ya kwamba nukta hii ni mpya kwako, tuna mashaka na tarika yako au ya huyo shekhe wako. Huenda kutahitajia utengwe muda maalumu wa kuwekana tena upya mafuhumu za tarika ni nini. Lidhan turqu kithira, tarika ni nyingi habibi. Ile mienendo ya kupelekea kumfikia Bwana Mungu ni mingi, si mmoja tu. Mwenendo si mmoja, ni mingi. Ukifahamu hili, kuna vitu kidogo vinaweza vikapungua pungua. Labda utasema mmebuni hii nukta. Ndio imo humo, hata hiyo tarika ya shekhe wako. Ukirudi katika mafuhumu ya hakika hasa kwa Sayyid Abdul Qadir Jilani Quddisa sirruhu al-Aziz, ameweka wazi hiyo nukta. Wajaddi jaddi Rasulullah Taha Muhammad, ana Abdul Qadir sheikh kulli tariqati nafa'ana Allah hubbi, katika manaqib. Wajaddi Rasulullah, babu yangu mie Sayyid Abdul Qadir ni bwana Mtume Muhammad. Taha Muhammad, mwenye amemwita Taha Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ana Abdul Qadir, mimi ndo huyo ambaye mmeandaliwa mazingira, tarika zenu zote ziniangalie mimi nilivyo, hususan ya ahlu tariqa al-Qadiriyya. Mpaka nasibisho lenu kuu kidunia ni ahlu tariqati al-Qadiriyya, ndo mimi ana Abdul Qadir sheikhun, mimi ni shekhe kulli tariqati, ni shekhe wa kila tariqa, ni shekhe wa kila tariqa. Anafahamisha nini bwana mkubwa huyu? Tarika zote zinamhusu kumbe. Allah. Sasa wewe mfuasi wa Sayyid Abdul Qadir, kama hili huna nalo, tuna mashaka na ufuasi wako. Kama huna nalo hili, mashaka tunayo kwamba huenda ulioyabeba si haya ya Sayyid Abdul Qadir Jilani Quddisa sirruhu al-Aziz. Njoo kwa Sheikh Uwais bin Muhammad al-Qadir, tawassulu mzima ukitizama mpaka inafika mwisho huko, bado inatoa angalizo la sapota ya mabwana wenyewe ama kukiri kwao kwamba tarika ni nyingi. Tawassulu utaona mle Naqshbandi wa dhaka Umara sara wildi almashhuri awwala la Allah ilahu khalqi ya Allah man yara wa la yura illa Ahmad ar-Rifai al-Kabiri أحمد البدوي نور الهدى، الله الله إله خلقي يا الله، من يرى ولا يرى إلا سيد الإمام الشاذلي، من ذكره شفاء للموحدين. الله الله إله خلقي يا الله، من يرى ولا يرى إلا هو. Ukija kwa Sheikh Muhammad Nasr, yeye kaongeza, kuna beti kaziongeza mle ndani, anasema wabisharifi qullatayn umara wa Sheikh Sulaiman al-Alawi al-Huda, la Allah ilahu khalqi ya Allah, man yara wa la yura illa hu. Tena hii tawassul imepewa kipaumbele kwa kila muridi, isimpite alfajiri, lazima asome hii. Ukisoma hii ndio inakuonesha dhana ya uwepo wa tarika nyingi. Ukisoma tawassul tu, tarika nyingi ndio hizo. Asante habibi. Hizo lidhan qariri kila alfajiri, ili dhana ikae katika kichwa isikutoke hiyo. Hilo hatuna mashaka nalo. Labda utasema Said Abdul Qadir, Sheikh Uwesu, kama ile misemo inayosema na mawahabi, ni wanadamu tu kama sisi, wana uwezo wa kuleta dhana kama hizi zikachukua sura kwa wahusika wao kwamba ndio dalili. Twasema hili ni kubwa bwana, limo katika referensi yako hiyo hiyo ulionayo, Qur'anun Karim. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, hakika ya wale wanaofanya juhudi, wanaoandaa juhudi mbalimbali zenye malengo ya kutaka Bwana Mungu adhihiri wazi kama hizi za kina Sheikh Saleh hizi, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza hao katika njia zetu. Subulana, katika njia zetu, sio njia yetu moja. Subulun ni njia nyingi, subulun ni njia nyingi. Lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu nyingi. Subulun ni jamu taksir, kija katika ulimwengu wa kilugha ni wingi uliokosa mpangilio. Jamu taksir ma dalla ala akthar min ithnaini bitaghayyuri surati mufradihi. Subulun, njia nyingi nyingi habibu. Sabilun, njia moja. Sabilani, mbili. Nyingi subulu. Lanahdiyannahum subulana, kama alivyoongoza Sayyid Abdul Qadir Jilani Quddisa sirruhu al-Aziz, ndio akasema wazi, ana sheikh, ana Abdul Qadir sheikh kulli tariqati. Kama alivyoongoza Sheikh Uwesu akaileta hiyo dhana katika tawassul. Walikuwa wapambanaji hawa katika dini, Mungu akawafungua, kama ambavyo ishara iko wazi kwa Sheikh Saleh na haya anayotaka haya. Wana tarika wote tukutane pahala tujadili kuhusu mustakbali wa turku zetu, tumefeli wapi, tuangalie zile felia zetu alafu tuziondoe, tutengeneze sura ya pamoja. Subulana, tunaiona hiyo inadhihiri hiyo, lanahdiyannahum subulana. Kwenye hili mwana tarika lazima ulijue kwamba uwepo wa tarika nyingi ni sehemu ya tarika, ni sehemu ya tarika au ni sehemu ya mwanatarika popote alipo. Sasa mada yangu inasema mwenendo na faida. Faida tutaziweka mwisho. Marekebisho ya tarika, manake naenda na muda huko, naona kama unanikamata MC ananiangalia chini chini hivi. Marekebisho ya tarika Hii nukta ni kubwa sana, mimi hata siwezi, labda nitumie fursa hii tu kubahabahabuha juu ya yale machache ninayoyajua. Kizungumzia kuirekebisha tarika, mimi sina makamu hayo hata kidogo, na madogo tu huwa nayaonaona, ndo nahisi kwamba haya huenda ni sehemu ya matatizo katika tarika na yanahitajia marekebisho. Vitu vidogo tu. Kuna tabia katika turku, baadhi ya turku, si zote, kujikweza, kujifanya sisi ni bora kuliko hawa, au sisi ni bora kuliko wengine. Hili si sawa, hili linahitajia marekebisho, tena kwa nyanja nyingi, nyanja hata kwa zile adhkari zenyewe. Adhkari zetu ni bora kuliko za hawa, naghma zetu katika usomaji kasida ni bora kuliko hawa. Hili si sawa, ni sehemu ya gonjwa ambalo huwa linatafuna tarika na kuipotezea tarika mwelekeo wake. Kwenye kuliondoa hili haraka sana, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala tuzakku anfusakum. Mlango wa watu kujikweza, kujipa utukufu katika dini makhluq umefungwa, huo haupo. Fala tuzakku anfusakum, msijikweze kwa kupitia nyinyi wenyewe na nafsi zenu hizo, sijikweze kwenye hilo, litakupotezea njia ya hakika. Utapotea habibi, maanake inabidi mbingu ikuache, si katika wahusika mbinguni. Mbingu inataka wale wasiojikweza tu. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, wale wasiotaka kujipa ujuujuu wale katika ardhi wala kuletesha maharibiko, ndio mbingu inawataka hao. Sasa sekta hii kama wanatarika ni haraka sana, tuiweke kando hii. Hii imetapakaa habibi kwenye sekta nyingi sana. Mimi naona za kituku hii shida ipo, ikiondoka hii naona tutasimama sawa. Ziko nukta zingine za kitarika zinazopelekea kuipotezea mwelekeo tarika: as-sukhriya wal-istihza wal-ihtiqar, kudharauliana. Hii pia inatupotezea malengo ya kumfikia Bwana Mungu. As-sukhriya wal-ihtiqar wal-istihza, kufanyana istihza, kupima pima hali za watu, huyu ana makamu kiasi gani na nini. Hizi zote zinavunja mwelekeo wa tarika. Kwenye hili Allah shalifunga hilo, halipo katika dini. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin, enye waumini nye wa hakika, isitokezee mmoja wenu au nyie kwa pote lenu husika mkadharau pote lingine. Huo mlango katika dini maghluq, umefungwa. La yaskharu qaumun min qaumin, isitokezee pote hili likadharau pote lingine. Tena imekuja qaum inabeba watu wote hiyo. Asa wala nisaa, subhanallah, min nisaikum wala nisaa min nisaikum. Inasemaje? Ya ayuha alladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, yawezekana hawa mnaowadharau na kuwakejeri ndo kundi bora kuliko hilo. Wala nisaa min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna, wala wanawake pia wasidharau wanawake wenzi wao, Yawezekana hawa wanaodharauliwa katika wanawake ni bora kuliko hawa wengine. Mungu usulubi wa kitivu hichi cha dharau karudia mara mbili, ilitosha mara moja tu habibi. Ameleta mudhakkar, sura ya ayuha alladhina amanu, ikaja muannath maalum, ni kuonesha kitivu hatarishi. Unamsumbua Mungu aseme mara mbili, kinatisha hichi, hakifai. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Imetosha, tunafunga sote, wanawake na wanaume. Ukija usulubi wa mudhakkar unafahamisha aamu, Sheikh, unaenea kwa watu wote, wanaume na wanawake. Mungu akaleta wa kiume na wa kike. Ule wa kike ni akhasu, ni maalum, kuonesha hichi kitivu hakifai kabisa. Ndio utakuta ndani yake kuna milango sasa ya ile ujikwezi, udharau watu, utaipata tawadhu ya hakika hapo. Ujikwezi na udharau watu, hapo ndio utajishusha, ndio utapata humo ndani tawadhu, utaipata humo ndani. Mambo ni mengi kwenye hili, muda unaniacha sana. Kikubwa hasa nitaka niamshe nukta hii kwenye hili la sisi kukutana hapa. Nilikuwa ninataka litupe picha ya kuwa suala la umoja wa kitarika linatakwa liwe la nchi mzima ama dunia mzima, kwa vyovyote iwavyo. Sasa kama hivyo ndivyo, mi huona kama kuna baadhi ya vitu tukikutana ni lazima vifichwe, viwe ni vya kizawia tu. Baadhi ya vitu baki navyo zawiani kwako, yaani usije hapa ukasema mimi ndo khalifatul khulafa mfano, au mimi kadha. Hili pia litaifanya safari iwe nyonge. Mimi ndo murabbil arwahi, mimi ndo shawishi, mimi ndo nani, bado litaifanya safari iwe ngumu. Hilo linafahamikwa kwenye zawia, na hata baadaye tafiti zikifanywa vizuri wakaja kumng'amua huyu ndo murshid, pia atapewa nafasi yake. Sasa hivi mapema sana. Lidhan natoa hikma hii kwa maana ya tushaona warsha nyingi sana ziwe za kinchi zikifanyika, yani mtu afiki pale akapeleka nembo yake pale kwa haraka haraka, anaificha hiyo, inahusiana na kwake huko huko. Manake kuna watu wanakasumba, waweza kutanishwa na mtu ukasema mimi ni ahlul qadiria mfano. Sisi hapa ni Qadiria, bila shaka hiyo ndio nembo kuu, hiyo ndio la mwisho hilo, hiyo ndio nembo kuu, jinasibishe nalo hapa, ahlul qadiria, nembo kubwa kabisa hiyo. Ama uwesia, nembo kubwa. Kuna watu wakisikia tu mimi ni mwanafunzi wa mimi ni ahlul qadiria kadha kadha, ukihudhurisha mbele yao tu, kuna baadhi ya mapote wanakuchukia hapo hapo. Hilo tunalificha kwa muda, hilo kwenye kutafuta hili ni nzuri, eh? Tunaficha kwa muda, lisemee zawiani kwako huko. Mpango huu tunataka tusombe watu wote. Shadhilia hatujapata kuwasikia sisi, anasema mimi ni ahlu tariqati Shadhilia Mahmudia au Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili, hatujasikia katika warsha zao, ndio waliowapa ijaza hao, hatujasikia katika warsha zinazowakutanisha watu wote. Wanafunga ile milango, wana hikma zao. Na mimi huona hata hili pia, naombeni hii nukta muibebe kwa angalizo jema kabisa. Kuna watu ndugu zangu, ni sisi kwa experience tulizo nazo, liko baadhi ya pote ukimwambia mimi ni muridu Sheikh Muhammad Nasr, Sheikh, basi mazungumzo yanaishia hapo hapo, hamuendelei, hamuendelei. Wana yao yaliyopita huko, wanajua na wenyewe huko. Safari hii haitaki hayo, wala hatuna haja na hayo yao. Naomba nifahamishe hadhira, nembo kubwa hapa ni ahlu tariqati al-Qadiria, ndio nembo kubwa shekhe, manake wote ndo wamekamata huko huko. Nembo ni hiyo tu, inatosha. Sawa sawa, eh?
Wako watu wananielewa ninachokisema. Kuna baadhi ya majina yakisikika pahala, shekhe utapigwa. Kwa mtaala huu uliolengwa na mabwana hawa, ili mradi kutunga tu kitu kimoja, hili lifungwe hili. Na niombea lifungwe, nembo ni hii tu, kikao cha Tariqatul Qadiriyya. Sawa sawa. Manake hapa tuko wengi. Hapa unapotuona hapa tuko wengi hapa. Wengi. Na hili ndo sehemu ya jambo pia lililosababisha mipasuko katika tarika. Hili nalo pia ni chachu iliyochochea tarika itengeneze mipasuko. Mtu anajigamba na pote la shekhe lake na jina la shekhe lake, na akaandaa kampeni humo humo ya kutaka kusomba watu basi. Kampeni za kitarika shekhe zaletwa na Mungu za kawaida tu hizi. Sallu ala Muhammad. Zaletwa na Mungu hizi. Kwenye kuliendea hili natahadharisha mapema mno kwa namna nilivyomwelewa Sheikh Saleh na pote lake. Hii milango naomba tuifungeni hii. Faida kwa haraka haraka ya tarika au ya tuseme faida ya hili la mshikamano hili kwa ujumla wake. Hili habibi litatutengenezea haiba tosheleza kidunia. Haiba ule muonekano takiwa. Hawa si wa kawaida hawa. Kila akuonaye watu wa tarika si wa kawaida. Si kama vile tunavyozungumza sasa na baadhi ya watu wakiwemo mawahabi. Tarika ni pote linalopelekea kufarakanisha watu, wana hizo hoja. Sisi yetu tunagawa watu. Kwa nini? Tuna majina mengi katika pote letu, hatuna jina moja lenye kujenga mtaala wa kipamoja. Utasikia sisi ahlu suluki wal adabi, ahlu tariqati al-qadiriyya, ahlu al-ihsani, ahlu al-haqiqa. Sasa shekhe, hayo majina mengi ndio sharaful musamma, ndio utukufu wa kile kinachoitwa. Mungu mwenyewe ana majina mangapi? Mengi, ndio mtukufu wetu huyo. Mtume Muhammad ana majina mangapi? Mengi. Mbona Qur'ani ina wasifu wa majina mengi kwa watu wake? Inna lilmuttaqina mafaza, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Mbona Qur'ani na sura hiyo ni sunnatullah, hamna shida, lakini wanatumia huo mwanya kutugawa. Sasa yataka yote haya tuyafungie milango haya katika namna ambayo itatunanua kutufikisha kwenye lengo mama la sisi kuwa wamoja. Na upamoja huu kwa nadhara yangu, moja ya faida itafanya hadhara zetu zipambike vya kutosha, si hadhara nyanyapaliwa. Tutajazana wote wote, itatuita wote, huo pamoja huo. Hasa kwenye hili ndio litaitangazia mbingu hawa wamoja, yadullah ma'al jamaa, ule kampani ya kimungu, usimamizi wa kimungu kwenye kuwezesha ya watu, unaangalia upamoja wao. Kwenye hili litazalisha mengi, kauli zetu zitakuwa na nguvu, hata tukiisemesha serikali. Shekhe wetu wa wilaya yuko hapa, akiambiwa jambo akipeleka kwa mufti linasikika, wala haliji katika sura ni nani hao, wale watu wa fulani, wale watu wa fulani, wale watu wa fulani. Ndio wasema hii milango lazima tuifanyie mazawiani zaidi. Wale watu wa fulani, tunataka ahlu tariqa al-Qadiriyya ndio abebe nembo hiyo apeleke. Sallu ala Muhammad. Sasa moja ya faida tutasikika, hata yule aliyosikilizishwa hana mashaka. Alhamdulillah, iko wazi. Aljamaatu rahma, pia hata huruma zile takiwa za kimungu huwa zinakwenda kwa wale walioungana, waliokuwa pamoja wale. Mungu ndio anaporomosha huruma za hakika. Kama nkubulu za hakika tutazipatia humo, kama chochote cha hakika kimo humo. Sasa kwenye kuliendea hili, mimi mpaka hapa kwa kuchunga muda niseme nimeishiwa na nimefilisika, sina cha kuongeza. Niombe hadhira inisamehe pale ambapo nimeleta jambo ambalo si mwambatano. Mwenyezi Mungu akipenda mtatengea muda mtusahihishe dua haya. Billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.